Baadhi ya waathiriwa wa ghasia zilizotokana na uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007 wana mtazamo tofauti kuhusiana na hisia zinazotolewa kuhusu kesi za ICC. Frank Otieno ambaye ni mhariri wetu jijini Kisumu alizungumza na baadhi ya waathiriwa hao na walikuwa na haya ya kusema.
Na mtazamaji, machafuko yaliyozuka mwaka wa 2007 2008 ni machafuko ambayo hayajawahi kuwatoka kwenye kumbukumbu zao wa Kenya. Na hapa jijini Kisumu wapo waathiriwa ambao kwa kweli waliathirika pakubwa sana baada ya vita kuzuka baada ya uchaguzi huo mkuu wa mwaka 2007. Mmojawapo ni Nelson Owegi ambaye anasema kwamba kwa miaka takriban 40 ameishi mjini Limuru, lakini vita hivyo vilimfurusha. Wewe mwenyewe kama mwathiriwa unahisi kwamba hujafanyiwa justice kwa Kiingereza, kwamba hujapata haki yako kama mwathiriwa?
Yenyewe ni kweli kabisa, sijafanyiwa haki, kwa maana kila wakati the president akitaka kwenda Hague, kila wakati yeye ndio watu wanamwambia asiende, na sisi wakati tuko hapa hakuna hata siku hata moja bwana president amewahi kuja Nyanza ili ajue tulienda wapi. Kwa hivyo hata sisi tunahitaji haki kama watu wale wengine.
Ni Nelson Owegi ambaye ni mojawapo wa waathiriwa ambao waliathirika pakubwa sana baada ya machafuko kuzuka katika nchi hii kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Vile vile niko naye mwanadada ambaye anaitwa Maureen Opondo. Maureen, jogea. Maureen anasema kwamba yeye alikuwa anaishi Nakuru. Umeishi Nakuru miaka mingapi?
Mimi ni mzaliwa wa Nakuru pale Bahati Subukia constituency. Nimeishi pale tangu dogo yangu, nimefanya biashara kule, nimezalia watoto wangu kule. Lakini ilipotimia siku ya 26th of January 2008 sikuona kama ni Nakuru tena. Ni ilikuwa siku hatari sana kwangu kama Maureen. Kwa hivyo ilipotimia siku hiyo ya 26th of January kulikuja Mungiki, walikuja kutumaliza. Mume wangu alipotea, lakini baada ya mwaka 4 tulimpata ako Mombasa, kwa sababu hawezi kaa na sisi akiona shida ambayo tunapitia. Tumepitia shida hii Kisumu, mji ambayo hatukuwahi kuishi. Mala ilipotimia tarehe 23 Februari 2008 tuliletwa Kisumu na buses za Molo Line. Tulipofika pale Awasi, watu Awasi wakatutokeza na mawe tena wanataka kutupiga.
Na basi mtazamaji, ni semi zinazoashiria uchungu, machungu na majungu. Jijini Kisumu tumepata semi za huyu bwana na huyu binti ama huyu mwanadada ambaye kwa kweli wanasema kwamba pamoja na kwamba ni mdahalo mkubwa unaohusisha masuala ya Rais Uhuru Kenyatta kwenda kule Hague katika kesi hiyo inayohusu Wakenya waliopata hasara hapa na pale, ni mdahalo ambao kwa kweli Mkenya wa kawaida anaomba haki. Frank Otieno, KTN Leo, jijini Kisumu.